يقول الله تعالى في كتابه الكريم: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. في جامع الترمذي من حديث سلمة بن عبيد الله ابن محصن الخطمي عن أبيه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا.
Nafahamisha hadithi hii juu ya kwamba neema ya amani, amani katika kiwiliwili, neema ya amani, amani ya kiuchumi, neema ya amani, amani ya kijamii
katika siku moja tu ni katika neema kubwa, ni katika neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiyuna Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam tarakana ala al-mahajjati al-bayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik. Ametuacha sisi mtume wetu Muhammad ibn Abdullah katika uwanja, katika njia nyeupe, usiku wake ni kama mchana wake, apondoki kuiacha njia hiyo isipokuwa ni mwenye kuangamia. La khaira illa dalla ummatahu alayhi wala sharra illa hadharaha minhu. Hakuna khairi yoyote isipokuwa Nabiyullah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam ameufahamisha umma wake juu yake khairi hiyo, na hakuna shari yoyote isipokuwa ameutahadharisha umma wake kutokana na shari hiyo.
Amani ndio uhai wa Uislamu wetu, amani ndio uhai wa da'wa yetu, da'wa salafia,
da'wa ahlusunnati wal jamaa, da'wa ahlusunnati wal jamaa. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل فإنه قد فاز المتقون. عباد الله، يقول الله تعالى في كتابه الكريم: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. وفي جامع الترمذي من حديث سلمة بن عبيد الله ابن محصن الخطمي عن أبيه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده Indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya. Ndugu zangu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu qad faza almuttaqun. Ndugu zangu, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha sisi waja wake kwa neema nyingi sana, kiasi ambacho lau tutazihesabu neema hizo hatutaweza kuzidhibiti. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul: wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana ladhalumun kaffar. Ni ikiwa mtazihesabu neema za Allah hamtaweza kuzidhibiti neema hizo, likathratiha wa taaddudiha, kwa sababu ya wingi wake neema hizo. Hakika mwanadamu ni dhalimu mno, mwingi wa kuzikufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu sisi waja wake, ni'matul amn, ni neema ya amani. Ibadallah, al-amn min a'zami ni'matillah, al-amn min a'zami ni'amillah allati manna Allahu alaina. Amani ni katika neema kubwa za Allah ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameneemesha juu yetu, na dalili juu ya kwamba amani ni neema kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha sisi waja wake ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, katika suratu An-Nahl aya ya 112 ambayo nimetangulia kuitaja katika hutuba yangu hii. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul: wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna, na ameupigia mfano Allah mji ambao ulikuwa ni wenye amani, mji ambao ulikuwa umetulizana. Yatiha rizquha ragadan min kulli makan, riziki yake inakuja katika mji huo kwa wasaa kutoka katika kila sehemu. Ay min kulli nahiyatin fiha, kutoka katika kila upande katika mji huo. Fakafarat bi an'amillah, mji huo ukazikufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Faadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawfi bima kanu yasnaun. Allah subhanahu wa ta'ala akauonjesha mji huo kwa kuwavisha kivazi cha njaa, akauonjesha mji huo kwa kuwavisha kivazi cha hofu kwa sababu ya yale waliokuwa wanayafanya. Qala al-Imam al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala alayhi, amesema al-Imam al-Qurtubi, yaqulu Allah ta'ala dhikruhu, anasema Allah hali ya kuwa umetukuka utajo wake. Wamathala Allahu mathalan limakkata, na ameupigia mfano Allah mji wa Makka, allati sakanaha ahlu shirki billah, mji wa Makka ambao wameuishi mji huo watu wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hiya alqaryatu allati kanat aminatan mutma'innatan, nao ni mji ambao ulikuwa ni wenye amani, ni mji ambao ulikuwa umetulizana. Kisha Ash-Sheikh rahimahullah akaingilia katika kutaja amani iliyoko katika mji huo mpaka kupigwa mfano katika Qur'an. Qala rahimahullah, wa kana amnuha, na ilikuwa amani yake mji huo, anna al-arab kanat tataada, kwamba Waarabu
Walikuwa wakifanyiana uadui, wayaktulu ba'daha ba'dha, wanawaua baadhi yao kuwaua baadhi nyingine, wayasbi ba'daha ba'dha, na wanawateka baadhi yao kuwateka baadhi nyingine. Wa ahlu makkata la yugharu alaihim, na hali ya kuwa watu wa Makka hawavamiwi, wala yuharabuna fi baladihim, na wala hawapigwi vita katika mji wao. Fadhalika kana amnuha, basi hiyo ndio ilikuwa amani yake mji huo. Ndugu zangu, kadhalika maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, wal hadithu fi Jami' at-Tirmidhi min hadithi Salamata ibn Ubaidillah, kutoka kwa baba yake amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yeyote atakayepambaukiwa miongoni mwenu akiwa ni mwenye amani, ay ghaira khaifin min aduwihi, si mwenye kumwogopa adui yake, fi sirbihi ay fi nafsihi, ni mwenye amani katika nafsi yake. Na imesemwa pia fi ahlihi wa malihi, kwa watu wake na familia yake. Waqil bifathi sin fi sarbihi ay fi maslakihi wa tariqihi, katika njia yake, ni mwenye amani katika njia yake. Waqil bifathatayn fi sarabihi ay fi baitihi, ni mwenye amani katika nyumba yake. Muafan fi jasadihi, ni mwenye afya, amepewa afya katika kiwiliwili chake. Indahu qutu yaumihi, ana chakula cha siku yake. Fakaannama hizat lahu dunya, basi ni kana kwamba mtu huyo imekusanywa kwake yeye dunia. Ibadallah, yadullu hadha alhadith ala anna ni'mata as-salamati aljasadiyya walijtima'iyya waliqtisadiyya fi yawmin wahidin min a'zami ni'amillah. Inafahamisha hadithi hii juu ya kwamba neema ya amani, amani katika kiwiliwili, neema ya amani, amani ya kiuchumi, neema ya amani, amani ya kijamii katika siku moja tu ni katika neema kubwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hapa kuna swali muhimu sana ambalo inatakikana kila mmoja katika sisi aiulize nafsi yake. Je, hatuna amani sisi katika nafsi zetu? Hatuna amani sisi katika nyumba zetu? Hatuna amani sisi katika njia zetu? Hatuna amani sisi katika nchi yetu, bilkhusus nchi yetu ya Tanzania, kiasi ambacho ukawa na uwezo wewe wa kuenda mahali popote kwa muda unaotaka na kwa kipando unachokitaka, ima moja ndani ya nchi au nje ya nchi, ima moja ni mbali au ni karibu. Ndugu zangu, na saa zetu kwenu Waislamu, tusidanganyike na kughurika na baadhi ya maneno ya watu, maneno ambayo yana harufu na ishara za uvunjifu wa hii neema ya amani ambayo sisi tuko nayo kama Watanzania. Ndugu zangu, amani ni jambo muhimu sana, na kuna mambo mengi ambayo yanafahamisha na kujulisha juu ya umuhimu wa neema hii, neema ya amani. Miongoni mwa hayo, barakallahu fikum, anna ni'matal amn a'zam min ni'mati rizqi. Neema ya amani ni neema kubwa zaidi kuliko neema ya riziki. Nyinyi mnafahamu kwamba maisha ya mwanadamu yamefungamanishwa na riziki yake, kiasi ambacho riziki ikikatika hakuna uhai kwa mwanadamu.
Leo hii watu wako mbio, ima moja ni halali au ni haramu, kwa sababu ya kutafuta riziki. Lakini pamoja na hivyo, neema ya amani ni neema kubwa zaidi kuliko hiyo riziki. Vipi utauza wewe? Vipi utanunua kama hakuna amani? Vipi utakwenda dukani kama hakuna amani? Vipi utakwenda sokoni kama hakuna amani? Vipi utasafirisha bidhaa zako wewe ndani ya nchi na nje ya nchi kama hakuna amani? Walidha qudimat ala ni'mati rizqi, na kwa sababu hii ikatangulizwa neema ya amani juu ya neema ya riziki, kama fi qawlihi ta'ala, kama katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min ath-thamarat man amana minhum billahi wal yawmil akhir qala wa man kafar faumatti'uhu qalila thumma adtarruhu ila adhabin nar wa bi'sal masir. Nabiullah Ibrahim anamuomba Mola wake katika mji wake, katika mambo ambayo amemuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anaelezea katika suratul Baqara, wa idh qala Ibrahim, nakumbuka wakati aliposema Nabiullah Ibrahim, rabbi ij'al hadha baladan amina, ewe Mola wangu ujalie mji huu kuwa ni mji wenye amani, warzuq ahlahu, na waruzuku watu wake, mina thamarat, katika matunda mbalimbali, man amana minhum billahi wal yawmil akhir, wale walioamini miongoni mwao kumwamini Allah na siku ya mwisho, mpaka mwisho aya. Fabadaa bil amn qabla rizqi, akaanza Nabiyullah Ibrahim kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, akaanza na amani kwanza kabla ya riziki, kuonyesha nafasi ya amani. Ndugu zangu, miongoni mwa mambo yanayofahamisha umuhimu na nafasi ya neema hii ya amani ambayo sisi tuko nayo, al-amn matlabu nnasi jamia, amani ni matakwa ya watu wote, almu'minun walkafirun. Waumini wanahitajia amani ili maisha yaende, makafiri kadhalika wanahitajia amani ili maisha yaende. Tazama, lama rahima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ahla makkah yawma fathiha fadhakarahum bima yanaluna bihi al-amn. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoonea huruma watu wa Makka siku ya fathu Makka, akawatajia wao yale ambayo yatawapa wao amani, mimma yadullu ala ahamiyatihi lada almu'minina walkafirin, katika mambo ambayo yanaonyesha juu ya umuhimu wa amani kwa waumini na makafiri. Faqala sallallahu alayhi wasallam, man dakhala dara Abi Sufyan fahuwa aminun, wa man alqa silaha fahuwa aminun, wa man aghlaqa babahu fahuwa aminun. Yeyote atakayeingia katika nyumba ya Abu Sufyan basi huyo ni mwenye amani, na atakayetupa silaha basi huyo ni mwenye amani, na atakayeufunga mlango wake basi huyo ni mwenye amani. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi al-aziz al-hakim arrahmanir rahim yahdi man yasha'u birahmatihi ila siratin mustaqim wa yudhillu man yasha'u bi'adlihi wa hikmatihi. Ahmaduhu rabbi wa ashkuruhu ala ni'amihi allati la tuhsa, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu, sheria hii ya Uislamu ni sheria ambayo
Salihun likulli zamanin wa makan, inaendana na kila wakati na sehemu. Na ndio maana leo hii tupo katika mwaka wa 1447 min alhijra, tangu kuhama Mtume sallallahu alayhi wasallam min Makkata ila almadina, kutoka Makka kwenda Madina. Pamoja na hivyo, huwezi kukuta kwamba sheria ya Uislamu imepitwa na wakati. Ma taaqaba al-layl wan-nahar, bal nabiyuna Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam tarakana ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Ametuacha sisi mtume wetu Muhammad ibn Abdullah katika uwanja, katika njia nyeupe, usiku wake ni kama mchana wake, apondoki kuiacha njia hiyo isipokuwa ni mwenye kuangamia. La khaira illa dalla ummatahu alayhi wala sharra illa hadharaha minhu, hakuna khairi yoyote isipokuwa Nabiyullah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam ameufahamisha umma wake juu yake khairi hiyo, na hakuna shari yoyote isipokuwa ameutahadharisha umma wake kutokana na shari hiyo. Ndugu zangu, miongoni mwa mambo ambayo sisi kama Waislamu tumewekewa sheria katika dini yetu hii tukufu ni mambo mbalimbali, wasail ambazo tutaweza kufikia katika kuhifadhi na kuchunga na kuitunza hii amani tuliyokuwa nayo. Wasailu hifdhi al-amn, njia za kuhifadhi amani, njia ya kutunza amani. Tumewekewa njia ya kuweza kuilinda amani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha nayo sisi waja wake, bilkhusus sisi wa Tanzania. Ndugu zangu, miongoni mwa wasaili hizo shukrullah alaiha wa idamatu dhalika, ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema hiyo ya amani na kulidumisha hilo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhalika bitaatihi wa tarki nawahihi, na hilo ni kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha makatazo yake. Kinyume na hivyo, ikiwa tutamkufuru Allah tukaacha kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, basi na sisi tutakuwa kama wale waliopigiwa mfano katika Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala atatuonjesha sisi kwa kivazi cha njaa, atatuonjesha sisi kwa kutuvisha kivazi cha hofu, kwa sababu ya kuacha kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ala hadhihi an-ni'mati al-jasima. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul: wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Nakumbuka alipotangaza Mola wenu, ikiwa mtashukuru nitakuzidishieni, na ikiwa mtakufuru hakika adhabu yangu mimi ni kali mno. Kadhalik min wasail hifdhi hadhihi an-ni'ma, ni'mati al-amn, barakallahu fikum, ad-du'a. Miongoni mwa njia za kuhifadhi na kuilinda na kuitunza neema hii ya amani ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wal hadith fi sunan Abi Daud min hadithi Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, anasema: lam yakun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yad'u haula'i ad-da'awat hina yumsi wa hina yusbihu. Hakuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam anaacha maombi haya
Wakati anafika jioni na wakati anapopambaukiwa na asubuhi, aachi maombi haya: Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fi dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fi dini wa dunyai wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amin rawati. Allahumma ihfazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bika an ughtala min tahti. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa aachi maombi haya, na anatufunza sisi Waislamu katika wasai za kuhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala neema hii. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala bukratan wa asila, asubuhi na jioni unamuomba Mola wako, ewe Allah, hakika mimi nataka hifadhi kwako. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya, ewe Allah, hakika mimi nakuomba wewe msamaha na afya duniani na akhira. Ewe Allah, hakika mimi nakuomba wewe msamaha na afya katika dini yangu na dunia yangu, wa ahli wa mali, na watu wangu na mali yangu. Allahumma astur aurati, ewe Allah ustiri uchi wangu, wa amin rawati, na ipe amani hofu yangu. Allahumma ihfazni min baini yadayya wa min khalfi, ewe Allah nihifadhi mimi mbele yangu na nyuma yangu, wa an yamini, na kuliani kwangu, wa an shimali, na kushotoni kwangu, wa min fawqi, na juu yangu, wa a'udhu bika an ughtala min tahti, na ninajilinda kwako kutokana na kuvamiwa kwa chini yangu. Unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa haya mengine Waislamu tumeyatoa wapi? Ni kweli wewe unaoyafanya haya unaoyafanya unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua hii sabahan wa masaa? Wewe Muislamu unaoyafanya haya unaoyafanya ambayo yanahatarisha na kuvunja amani ya nchi yetu, ni kweli unadumu katika kumuomba Allah dua hii na mfano wake asubuhi na jioni, ambao tumefunzwa sisi na mtume wetu? Ndugu zangu, wasail ni nyingi, walwaktu la yasmahu lana, lakini miongoni mwa mambo ambayo yatapelekea sisi kuihifadhi na kutunza amani tuliyokuwa nayo, as-sam'u wa ta'atu liulati umurina wa adamu al-khuruji alayhim, ni usikivu na utiifu kwa viongozi wetu na kuto kufanya khuruji dhidi yao. Ima moja wametupa haki zetu au wametunyima haki zetu, lakini sisi lazima tuwe katika toa, tuwe katika usikivu, kuwasikia na kuwatii wao. Na haya ndiyo mafunzo ya Uislamu. Angalia walhadithu hadithu Salama ibn Yazid al-Jufi radiyallahu anhu anasema anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtu mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, araaita in kana alaina umara yamna'unana haqqana wa yas'alunana haqqahum, unaonaje ewe Mtume wa Allah, nipe habari ikiwa kuna viongozi kwetu sisi wanatunyima sisi haki zetu, tunadai haki zetu sisi kama Watanzania leo hii Ikawa wametoka wakapambana, wengine wakafa. Ukiwauliza nini, tunadai haki zetu. Na ndio maana niliwaambia mwanzo kabisa, niliwaashiria katika hotuba yangu hii ya pili kuonyesha kwamba dini hii imekamilika. Waislamu wana mafunzo yao. Kwa masikitiko sisi tumeacha mafunzo yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaulizwa, sisi tuna viongozi wametunyima haki zetu, tena si hivyo tu, wayasaluna na haqqahum, na wanatutaka sisi haki zao, haki zao tuwafanyie, lakini haki zetu sisi wanatunyima. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimjibu vipi mtu huyu? Alimwambia afanye maandamano eh? Alimwambia afanye maandamano? Alimjibu vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alimwambia afanye uharibifu katika mali za watu, wakalipua majumba wakalipua magari. Alimjibu hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam? La, alimwambia isma'u wa ati'u, sikilizeni na tiini, sikilizeni na tiini kauli yao. Fa innama alaihim ma humilu, hakika si vingine ni juu yao yale waliokalifishwa. Wa huwa ma kullifu bihi min al-adli wa ita'i haqqi ar-ra'iyya, nao ni yale ambayo wamelazimishwa nayo viongozi katika kufanya uadilifu na kuwapa haki zao raia. Fa in lam yaf'alu fa alayhim alwizru, wasipofanya hawa watawala hawa viongozi, basi ni juu yao madhambi. Lakini hayo ndiyo ambayo wamelazimishwa nayo. Kisha akamwambia na yeye, wa alaikum ma humiltum, namna nyinyi juu yenu yale ambayo mmekalifishwa, minataa, katika kutii, wasabri ala albaliya, na kusubiri juu ya mabalaa, kusubiri juu ya mitihani. Haya ndio ambayo nyinyi mmelazimishwa nayo. Ibadallah, fabayyana sallallahu alayhi wasallam annahu in asaw Allah fikum al-umara wa lam yaqumu bihuquqikum, akabainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba ikiwa wataasi kwenu nyinyi viongozi na hawakusimamia haki zenu, ikawa haki zenu nyinyi hazikusimamiwa, fala ta'su Allah antum fihim, basi nyinyi msimuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa wao au viongozi. Waqumu bihuquqihim, nasimamieni haki zao. Kwa nini? Fa inna Allah ta'ala mujazin kulla wahidin min alfariqain bima amila, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa kila mmoja katika makundi mawili kwa yale aliyoyatenda. Atamlipa kiongozi kwa yale aliyoyatenda katika uongozi wake, atawalipa nyinyi raia kwa yale mliyoyatenda. Ndugu zangu, fi hadha alhadith al-amru bita'ati al-umara ala kulli halin fima yurdi Allah azza wa jalla. Katika hadithi hii kuna kuamrishwa sisi kuwatii viongozi kwa hali yoyote iwayo, katika yale ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in lam yaqumu bihaqi raia, hata kama hawakusimamia haki ya raia, hata kama una haki wewe hauipati haki hiyo, lakini unaamrishwa wewe uwatii viongozi. Tazama Al-Sheikh Al-Imam Ibn Abi al-Izz Al-Hanafi rahmatullahi ta'ala alayhi katika sharhi yake ala al-Aqidati Tahawiyya, baada ya maneno ya al-Imam Tahawi ambayo kuyasoma wakati ya uruhusu, Katika maneno yake ameonyesha ulazima wa kuwatii viongozi, bali hiyo ndio mu'takad ya Ahlus Sunnati wal Jamaa, bali kulazimiana na toa yao, wa injaru, hata kama watakuwa wamefanya dhulma. Akasema rahimahullah, wa amma luzumu ta'atihim wa injaru, na amma kulazimiana na toa yao hata kama viongozi yao watakuwa wamefanya dhulma, faliannahu yatarattabu ala alkhuruji an ta'atihim, kwa sababu kunapatikana katika kutoka nje ya toa yao min almafasid, katika uharibifu, adhafu ma yahsulu min jawrihim, mara mbili maradufu ya yale ambayo yanapatikana kutokana na dhulma yao. Kisha akaendelea kwa kusema, bal fi sabri min jawrihim min takfiri sayiat, bali kuna katika kusubiri kutokana na dhulma yao kufutiwa madhambi na Allah subhanahu wa ta'ala, wa mudhaafati al-ujur, na kuzidishiwa ujira na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema fa inna Allah ta'ala, yazingatieni maneno haya, fa inna Allah ta'ala ma sallatahum illa lifasadi a'mal, fa inna Allah ta'ala ma sallatahum alaina illa lifasadi a'malina, kwa sababu hakika Allah hakuwasaliti au viongozi kwetu sisi isipokuwa kwa sababu ya ubaya wa matendo yetu. Kisha akatunasihi Ash-Sheikh rahimahullah akasema, fa alaina alijtihadu fil istighfar wa taubati wa islahi al-amal. Angalia maneno haya, basi ni juu yetu sisi kujitahidi katika kufanya istighfar, kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutengeneza matendo yetu. Na huu ndio mwongozo wa Uislamu. Inapotokea hali kama hii, sisi tunatakiwa tufanye istighfar na tutubie kwa Allah na tutengeneze matendo yetu. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir, na lolote linalokupateni nyinyi katika matatizo ni kwa sababu ya yale ambayo nyinyi mmeyachuma kwa mikono yenu, na Allah anasamehe mengi. Wakadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dha bima kanu yaksibun, na kama hivyo tunawatawalishia baadhi ya madhalim kuwatawalishia baadhi nyingine kwa sababu ya yale ambayo wanayachuma. Kisha Al-Sheikh rahimahullah yaqul, fa idha arada ar-ra'iyatu an yatakhallasu min dhulmi al-amiri adh-dhalim falyatruku dhulma, raia wakitaka wanasuke kutoka katika dhulma ya kiongozi, basi na wao waache dhulma. Sasa nyinyi hamna dhulma, nyinyi dhulma katika nafsi zenu, baina yenu na Mola wenu. Angalia mlivyoingia katika jambo la shirku billah. Sio nyinyi tunawalingania katika tauhid, amtaki. Sio nyinyi tunawalingania muwe mbali na kumwasi Allah, mumtii Mola wenu, amtaki. Dhulma baina yenu na binadamu wenzenu, wizi umekithiri, wizi kwenye maofisi, wizi makazini, hakuna usalama hata kidogo, watu hawaaminiani. Alafu leo hii eti unataka kiongozi hakupi haki yako. Haki gani unaoitaka wewe? Mbona haki ya Allah umpe? Mbona utekeleze haki ya Allah? Na wallahi watazame wale watu ambao wanafanya vile vitendo vya uvunjifu wa amani, ni watu fulani hivi wapumbavu wapumbavu hivi. Uislamu akili, huwezi kufanya vitu kama vile. Watu walioishiwa. Mbona Mola wenu nyinyi hamuabudu?
Mbona mmemsusa Mola wenu? Mbona mko mbali na mafunzo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Haki gani mnayoitafuta nyinyi? Wengine wakaona kwamba njia sahihi sasa tutoke tufanye maandamano. Sisi tunasema kwamba Uislamu uko mbali na maandamano, na maneno wanaochuoni ni mengi katika kulielezea hili, lakini bil ikhtisar ni kwamba Uislamu hauyajui maandamano. Hadhihi dakhilatun, hichi ni kitu ambacho kimechomekwa, kilikuwa katika adwal algharbia alkafara, nchi za kikafiri, ndio jambo lao hili la maandamano. Waislamu hawajui kitu kinachoitwa maandamano. Nataka muharibu nchi bwana, muondoshe amani tuliyokuwa nayo. Ndugu zangu, katika kumalizia hotuba yangu, lazima tufahamu kwamba hii amani ambayo tuko nayo, Uislamu ambao sisi huu tuko nao, na dawa salafia, amani ina mchango mkubwa sana, kwa sababu mahala popote ambapo pana amani, Uislamu unamea na kukua na kupata nguvu. Mahali popote penye amani, Uislamu unamea na kupata nguvu, bali dawa ya haki huwa inamea na kupata nguvu mahali penye amani. Na ndio maana akijitokeza mtu yeyote kuichezea amani, sisi hatumwachii, hatuwezi kumwachia, kwa sababu amani ndio uhai wa Uislamu wetu, amani ndio uhai wa dawa yetu, dawa salafia, dawa ya Ahlusunnati wal Jamaa ndio uhai wa dawa yetu. Nitawapa mfano ili kumaliza hotuba yangu. Angalia sulhul Hudaybiyah, sulhu ya Hudaybiyah ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka katika mwaka wa 6 kwenda Makka baada ya kuoteshwa katika usingizi wake ya kuwa ameingia katika Almasjidul Haram muhalliqin mukassirin, hali ya kuwa ni wenye kunyoa vichwa vyao, hali ya kuwa ni wenye kupunguza. Akawapa habari masahaba zake, wakafanya safari ya kutoka kuelekea Makka. Walipofika sehemu inaitwa Hudaybiyah, washirikina Makuraish wakapata taarifa ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka, wakawatuma wajumbe. Miongoni mwa wajumbe waliowatuma alikuwa ni Urwa ibn Mas'ud Athakafi, akatumwa kwenda kumuuliza Muhammad Mtume sallallahu alaihi wasallam sababu ya kuja kwake Makka, kwa sababu Hudaybiyah ni sehemu ambayo ipo karibu na mji wa Makka. Juu Makka hii hapo, washafika Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamueleza makusudio yake. Baada ya hapo wakarudi wajumbe wale, akiwemo Urwa ibn Mas'ud Athakafi. Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye alimtuma Uthman ibn Affan aende akawafahamishe wao, liuallimahum, ili awafahamishe wao kwa nini amekuja katika mji wa Makka. Alipofika kule, Makuraishi wakamzuia Uthman ibn Affan akiwa pamoja na watu 10, ambao wale watu 10 walimwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam watoke na Uthman wakawasalimie jamaa zao, kwa sababu ni muda mrefu. Wakamzuia Uthman. Fashaa inda almuslimin anna Uthman kutil, ikaenea kwa Waislamu kwamba Uthman ameuawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam zilipomfikia habari ile akasema, la nabrahu hatta nunajizahum, hatutatoka hapa mpaka tupigane nao vita, hatutaondoka hapa. Akawaita masahaba zake kwa ajili ya bai'a, fabayauhu, wakampa bai'a masahaba, kumpa bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio ile bai'atu ridwan iliyofanyika katika chini ya ule mti ambao Allah anaielezea katika suratul Fath. Yaqulu Allahu ta'ala, laqad radiya Allahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Makuraishi walipopata taarifa ya bai'a ile wakapatwa na hofu katika nyoyo zao.
Wakamtuma mjumbe ambaye anaitwa Suhail ibn Amr. Lengo lao kwanza azungumze na Mtume, lakini pia wamemtuma kwa ajili ya sulhu ambayo ndani yake ina masharti, masharti yaliyowekwa na Makuraish. Miongoni mwa masharti hayo kuna ambayo yana ukandamizaji ndani yake, yana dhulma, lakini mengine Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyakubali yote yale ambayo ndani yake yana ukandamizaji na mengine yasiyokuwa hayo. Miongoni mwa masharti walioyaweka Makuraish, wad'u al-harbi 10 sanawat, kuacha vita miaka 10. Kadhalika ayamana an-nas ba'daha ba'da, wawape amani watu, baadhi yao wawape amani wengine. Na miongoni mwa hayo ambayo yaliwaudhi masahaba ni kuambia warudi tena Makka, warudi tena Madina, alafu waje kufanya umra mwaka unaokuja. Ndio ile umra inaitwa umratul qada iliyofanyika mwaka wa 7, lakini aliambiwa arudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akayakubali masharti yote haya niliyoyataja kwenu na mengine ambayo sikuyataja. Lakini miongoni mwa hayo ni mkataba na sulhu ya amani miaka 10 baina almuslimin wa mushriki Makkah, kati ya Waislamu na washirikina wa Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam fi athnai rujuihi, wakati anarudi sasa katika mji wa Madina, akiwa katikati, fanazalat alayhi suratul Fath, ikateremka juu yake suratul Fath, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wama ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayk wa yahdiyaka siratan mustaqima. Ikateremka sura hii akiwa anarejea Makka. Waislamu wakafurahi kwa kuwa ndani yake kuna bishara ya kufunguliwa Makka. Ikawa Waislamu wamepambaukiwa ahraran, wakiwa huru, yaruhun wajiun kaifa shau, wanakwenda wanarudi namna wanavyotaka. Wakachanganyikana Waislamu na makufari. Fa'azuma nufudhu nabii sallallahu alayhi wasallam, likawa kubwa jambo la kupitisha dawa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndiyo mwaka huo huo ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumia fursa kuandikiana barua na wafalme mbalimbali akiwalingania kwenye Uislamu. Faminhum man amana bihi, kuna katika wao yule aliyemwamini, kanajashi, kama Najashi maliku Habasha. Wa minhum man radda raddan jamila, na kuna katika wao yule aliyejibu majibu mazuri, Kahirak, kama vile Hirak Kaisar Rum, mfalme wa Rumi huyu, wazungu ambao walitawala sehemu za Sham, Yaman na Habasha, kwa sababu Malik an-Najashi alikuwa chini ya Warumi. Akajibu majibu mazuri. Wa minhum man radda raddan kabiha, na kuna katika wao yule aliyejibu majibu mabaya, akiwemo Kisra mfalme wa Furs, Irani ya leo, alijibu majibu mabaya. Lakini angalia nufudh ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi hiki. Mwaka wa 7 wanasilimu watu watatu muhimu. Khalid ibn al-Walid, mnamjua nini Khalid ibn al-Walid alichowafanya Waislamu katika vita vya Uhud? Mnamjua Khalid ibn al-Walid alichofanya katika vita vya Mu'ta? Akasilimu Amr ibn al-As as-Sahmi, akasilimu Uthman ibn Talha al-Abdari katika kipindi hichi cha amani. Sasa sisi hatuwezi kukubali mtu yeyote ambaye atazungumza maneno au akafanya matendo ya kuvunja amani tuliyokuwa nayo, kwa sababu kuvunja amani ni kuvunja maendeleo ya Uislamu. Kuvunja amani ni kuvunja hii safari ambayo tumeianza kwa tabu ya dawatu salafia mpaka hapa tulikofikia. Allahumma inna
Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiya fi dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiya fi dinina wa dunyana wa malina wa ahlina. Allahumma astur awratina wa amin rawatina. Allahumma hafadhna min bayni aydina wa min khalfina wa an yaminina wa an shimalina wa min fawqina, wa na'udhu bika an nughtala min tahtina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum.